Tengenezwa na wanahabari wa kwetu na nikaenda na baadaye nikawa na changamoto zangu zingine, lakini Mungu akajalia pia kupitia mwanahabari pia wa hapa hapa kama kina Ngasa na kina Uondo na wengineo ambao mliweza kuweza kufanya kwamba nikarudi tena. Yaani haijawa watu walioko Dar es Salaam, haijawa watu walioko sehemu nyingine, lakini watu wetu wa hapa hapa. Kwa hivyo ndio maana nimesema kwamba lazima niweze kuwashukuru waandishi wa habari wa kwetu hapa Dodoma kwa kazi nzuri mnayoifanya, lakini pia kuwajali vijana wenu na wasanii wenu wa sehemu husika. Yaani vitu vingi ambavyo vinatokea ni vitu ambavyo current mimi nilisha visahau, sikudhani kama vingetokea. Umeona, na ndio maana nataka nichukue nafasi hii kuwaalika watu waje waone kwenye tukio moja kati ya tukio langu la kwanza kubwa ambalo nitapanda pale Dar es Salaam siku ya tarehe 5 mwezi wa 9 katika mkesha mkubwa sana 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 wa Farasi Mweupe pale Ngomeni Temboni kwa Kuhani Musa. Umeona, nitapata nafasi pale ya almost kama lisali moja kuhakikisha kwamba natoa gospel comedy, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba watu wanacheka, wanafurahi na wanajisikia vizuri. Tarehe 5 mwezi wa 9 Ngomeni kwa baba lao Kuhani Musa, na ndio sehemu ambayo Tanzania nzima itakuwa inatuangalia of course kupitia katika mitandao tofauti tofauti na kupitia TV tofauti tofauti, lakini watakao kuwa pale wataona sasa kile kipaji pia ambacho kimetokea. Na namshukuru sana Ngasa, lakini pia kiupekee namshukuru sana MC Garabii kwa sababu MC Garabii ni aina ya watu ambao Mungu huwa anatengeneza watu kwa ajili ya kuwainua watu na Mungu anatumia watu kuinua watu. Kwa hivyo Garabii ni moja kati ya mtu ambaye sikumtegemea, sikumtazamia, lakini akaja kufanya kitu kikubwa sana cha kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kunisaidia especially katika viatu, katika suti, lakini pia na kuweza kuhakikisha kwamba nimepata nafasi nyingine. Umeona eh? Kwa hivyo nitaka kuwatia moyo wa Tanzania au yoyote yule ambaye kuna vitu anapigana navyo, lakini kuna sehemu pale amefikia, ajue ya kwamba bado ana nafasi. Kama hajaondoka bado duniani, bado ana nafasi nyingine ya kwenda mbali zaidi. Na kwa kupitia pia nafasi hii niendelee kuandaa mashabiki wangu ambao wapo California, Marekani kwamba Kiatu cha Dhahabu sasa mwezi wa 10 tunatua California, Marekani kwa ajili ya show nyingine kubwa sana ya comedy katika nje ya nchi. Kwa hivyo asanteni sana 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 kwa kuweza kusimama na mimi na kuhakikisha kwamba naenda vizuri sana. Na katika maisha kuna vita nyingi tunapigana nazo, ila viongozi wa dini ni moja kati ya watu muhimu sana. Ndio maana kiupekee pia nataka nimshukuru sana mtumishi wa Mungu anaitwa Kuhani Musa wa Ngomeni, mmoja kati ya watu ambao waliniombea na walinishauri na kunipa nafasi. Kwa hivyo katika vijana wengi ambao wanapitia hali za namna hiyo, sasa hivi tumeona vijana wengi labda wataingia kwenye mihadarati, wataingia kwenye vitu tofauti tofauti. Kwanza wajue ni sehemu ya maisha kwamba kila mmoja anapitia, lakini uwe na watu sahihi wa kuwasikiliza ambao wanaweza wakahakikisha kwamba unaweza ukavuka. Kwa hivyo usikate tamaa, bado una kesho nzuri, bado una kesho kubwa, bado wewe una kitu kile ambacho Mungu alikupa, bado una nafasi ile ambayo Mungu alikupeleka, na bado unaweza ukawa yule mtu ambaye Mungu alikutarajia. Kwa hivyo kama watu wamekukatia tamaa, wewe usijikatie tamaa, endelea kusimama kwa sababu Mungu bado anaamini kuna nafasi unaenda. Ya, mimi nilikata tamaa na ilikuwa ni moja kati ya sababu kubwa ya kurudi Dodoma. Nilikuwa nimesharudi kwa sababu nilikuwa nimesha give up na sanaa, nilikuwa nimesha kata tamaa kuona kwamba naweza nikafika. Na kuna mara nyingine ni wewe unajiona, kuna mara nyingine unadogoishwa na aina ya watu ambao ni wapinzani wako wanakuaminisha kwamba haujapiga hatua yoyote. Lakini nimeshangaa sana mimi nilivyoenda Dar es Salaam nilishangaa kukuta ni watu wengi sana ambao walinipa vitu, walitoa nafasi, walitoa stage, walitoa namna ambavyo unaweza ukaenda. Kwa hivyo ni kweli nilikuwa nimekata tamaa, ni kweli nilikuwa nimesha rudi kabisa, na nilikuwa naona kama habari yangu na sanaa imefikia mwisho. Imefikia mwisho. Kwa hiyo nilikuwa naishi Maisha ya kawaida. Nilikuwa silindi brandi, nilikuwa nakula popote, nilikuwa sichani nywele, yani nilikuwa just a person, unajua. Lakini nilifikia kwenye nafasi ambayo ilitokea katika namna ya ajabu, mimi ningesema hivyo. Muone, na ndio maana mara zote nimejaribu kwa nguvu zangu zaidi ya miaka kadhaa, yani labda kumtafuta Mwijaku, kumtafuta labda Baba Levo na kutafuta wengine, umeona, lakini Mungu alikuja kutumia yani habari ambayo ilitokea ya mambo ya kiatu Geita kabisa, na ndio maana nikajua ya kwamba unaposhindwa katika njia zako, pale unapoishia ndio Mungu anapoanzia. Wewe unaweza ukachunguza njia zako, lakini njia za Mungu hazichunguziki. Mungu, wewe unaweza ukawa na watu wako kwamba bwana, mimi na watu wangu nane na mheshimiwa fulani, nina fulani ambaye yuko kwenye sanaa na fulani ambaye yuko kwenye kitu gani, lakini Mungu ana watu wote. Kwa hivyo Mungu anaweza akamuinua mtu ambaye hujamtarajia, hujamtegemea na umuone na akakupa nafasi. Na ndio maana mimi sasa hivi nikiona naweza nikapata nafasi nzuri ya kukutana na mtu kama mtumishi wa Mungu Kuhani Musa ambaye sikuwa nimemtarajia, mtu kama MC Garabii ambaye sikuwa nimemtarajia, na watu wengineo ambao wameinuka. Nimepata suti karibu 12, nimepata viatu pea nyingi. Mimi unajua zile nguo nilizoondokaga nazo siku ile za kiatu kile cha dhahabu na zile nilizovaa ndio nguo pekee ambazo naenda nazo Dar es Salaam. Umeona, lakini Mungu aliinua watu ambao walinipa vitu vingi. Umeona, vitu vingi. Kwa hivyo Mungu bado yupo na watu wanaokupenda bado wapo. Umeona, usisikilize sauti unazoambiwa na watu, lakini pia usisikilize sauti zinazokuambia kichwani. Yaani kuna sauti kichwani zinazokuambia kwamba you can't go anywhere, wewe ni wa chini, wewe ni mdhaifu, hauwezi kufanya kitu fulani, umeona. Lakini unapomwamini Mungu una nafasi fulani na kuna sehemu unaelekea.